Miongoni mwa kapo ambazo naweza kusema zimedumu bila kusikia misukosuko ya hapa na pale, kwa maana ya kuachana na vitu vingine kama hivyo, ni kapo ya Ray pamoja na Fahyma, au sio? Sasa Rayvanny na Fahyma wamekuwa pamoja sasa kwa muda, na utakumbuka kuna kipindi waliingia kwenye drama fulani hivi ya na wakawa wana post like wameachana, lakini mwisho wa siku tukaja kujua kwamba ilikuwa ni promotion tu ya wimbo wao, au sio? Na hakukuwa na swala lolote lile la kuachana. Sasa wamedumu kwa muda sasa, na unafahamu wamekuwa wakijaribu kuonesha mapenzi yao social media, na kuna baadhi ya maeneo unakutana na Ray yuko na Fahyma. Naweza kusema katika event zote kubwa ambazo Rayvanny anahudhuria mpaka shows huwa amwachi Fahyma, yuko na Fahyma kokote anakoenda. So hii inaonyesha jinsi gani pengine wameshibana, na unafahamu wana mtoto mmoja ambaye anaitwa Jaydan, na pengine ameweza kuunganisha ama kuongeza ile bond kati ya Ray pamoja na Fahyma. Na mbali na haya yote, watu pengine walikuwa wanataka kusubiria kuona je, Ray na Fahyma wanaoana lini, kwa sababu kwa haya wanayoonyesha social media na maeneo mbalimbali ambayo wanakuwa pamoja inaashiria kwamba pengine mapenzi yao yamefika kwenye pointi fulani hivi ambayo ni ngumu sana kuweza kusikia tena yamevunjika ama vitu vingine kama hivyo, na watu sasa wakawa wanatarajia pengine ndoa hivi karibuni, au sio? Sasa Fahyma ameweza kushare kupitia Insta story yake akiweka gauni la harusi, alafu wakaandika tarehe 7 mwezi wa 7 2019, save the date. Unaona eh? So pengine ndo tarehe ambayo wanapanga kufanya harusi yao, itakuwa ni kitu kikubwa. Yeye ameweza tu kushare kwenye Insta story. Maybe tukibahatika kukutana na Fahyma ama Ray hivi karibuni, wanaweza akatueleza zaidi kuhusiana na hii tarehe 7 mwezi wa 7 na hili gauni la harusi. Je, kuna harusi ya kwake pamoja na Ray? I don't know man, so let's wait and see. Lakini kwa sasa ukipita kwenye Insta story yake nadhani unaweza kukutana na hiyo post akiwa ameweka gauni la harusi pamoja na maneno hayo akiwaambia kwamba jaribu kusave hiyo tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2019. It's a good thing kama itakuwa ni harusi, kwa sababu tunaamini ndoa ni jambo la kheri, ni jambo la baraka, na hii pengine itawabadilisha kutoka kwenye maisha haya kwenda kwenye maisha mengine kabisa. Unafahamu tena maisha ya kuwa kwenye ndoa, au sio? So pengine una mtazamo gani juu ya hili? Tupia comment yako hapo, lakini usahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.